Kwa majina naitwa Dr. Maduhu Nindwa, mganga mkuu wa jiji la Arusha. Katika kituo hiki tunaendelea na kambi ya matibabu ya kinywa na meno. Tumefanya shughuli mbalimbali kwenye kinywa na meno ikiwemo kusafisha meno, kufanya kung'oa meno ambayo hayawezi kulindwa tena, lakini pia kuweka meno bandia kwa wagonjwa. Na mpaka sasa hivi tumehudumia wagonjwa zaidi ya 1200 tangu tumeanza. Yetu hii ilikuwa ni kambi ya bure. Mgonjwa alikuwa analipia tu shilingi 5,000 ya kujisajili kwenye mfumo, lakini matibabu yote hayo wagonjwa wote wamepata bure. Na gharama ambazo tumezifanya kwa haraka au gharama za awali ni zaidi ya milioni 110 kwa wagonjwa ambao wamepata huduma. Na hizi ni gharama ambazo mwananchi alitakiwa kuzilipia. Kwa hiyo maana yake serikali imeondoa gharama au mzigo kwa mwananchi kwa hizi siku 6 zaidi ya milioni 110 ambazo wangezilipia. Kwa mathalani, kuna wagonjwa ambao tumewawekea meno bandia yote kabisa, tunaita full denture, ambao gharama yake ni kuanzia 500,000 mpaka 800,000 kwa mgonjwa mmoja. Lakini huduma hiyo imepatikana hapa kwa bure kwa kulipia tu shilingi 5,000 kujisajili kupata huduma hii. Kwa hiyo unaweza ukaona serikali ambavyo imeweza kupunguza gharama kwa wananchi. Na kingine ambacho tumekifanya hapa ni kutoa elimu juu ya kinywa na meno, afya ya kinywa na meno, ambao tumeona ni eneo ambalo watu wengi hawalitilii maanani kwa sababu tu ya kutojua umuhimu wake. Na ukiangalia taarifa zetu za kimatibabu zinatuambia kwamba wagonjwa ambao wana dental caries kwa miaka 2 mfululizo kuanzia mwaka 2023, 22, 23 kuna ongezeko, kwa maana ya kwamba tulikuwa na wagonjwa zaidi ya 20,000 kwa mwaka 2022 na mwaka 2023 kukawa na wagonjwa zaidi ya 23,000 ambao wana dental caries, lakini pia ambao wana rangi kwenye meno yao nao idadi yake inaongezeka. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwa na hizi kambi ambazo zitakuwa na component ya utoaji wa elimu, lakini pia na matibabu ya moja kwa moja kwa wananchi ili waweze kujua namna ya kutunza kinywa na meno kwa wakati huo huo ili kuzuia madhara mengine yasiendelee kutokea. Lakini pia kwa namna ambavyo tunafahamu hapa Arusha ni kwamba maji yanakuwa na fluoride nyingi ambao ni chachu ya uharibifu wa afya ya meno. Kwa hiyo elimu hii imejikita pia kwenye namna ya matumizi ya maji hasa ya visima, kwamba lazima wahakikishe kwamba haya maji yamepimwa na wataalamu ili waweze kuambiwa ni kiwango gani cha fluoride kilichopo kwenye yale maji, kama yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu au hayafai. Kwa hiyo kambi hii imefanya hiyo kazi kwa upana kabisa, pamoja na matibabu tuliyofanya na component ya elimu ilikuwemo ya muhimu. Wataalamu wanaofanya kazi hapa wako wataalamu wa ndani, kwa maana wataalamu wa halmashauri, lakini pia tuna wataalamu ambao wametoka Marekani ambao kupitia shirika la The Norbert and Friends tuliomba ubia nao kwa sababu wao wanashughulika na eneo hili la kinywa na meno, wana wataalamu wengi. Kwa hiyo tulichokifanya kama halmashauri ni kuandika proposal, andiko la kuomba ushirika ambalo na huu ushirika una manufaa kwetu makubwa mawili. Moja ni wananchi kupata huduma za bure, lakini pili wataalamu wetu kupata mafunzo ya ndani, tunaita on job training, ili kwamba kuwe na sustainability ya hii elimu na utoaji wa huduma hata kama wakiondoka, kwa sababu hawa na muda mfupi wataondoka leo wanafunga, lakini ujuzi waliotuachia utaendelea kuwepo kuwasaidia wananchi.
Kwa majina naitwa Joel Edwin Yalanda, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la The Norbert and Friends Missions.
Shirika letu limekuwa likishirikiana na serikali kwenye upande wa sekta ya afya. Tumekuwa tukileta timu za madaktari bingwa toka Marekani. Sasa huu muda na wakati ilikuwa ni wakati kwa ajili ya Arusha Jiji na kwa kituo cha afya cha Kaloleni. Tumeleta madaktari bingwa wa meno ambapo walianza kuanzia Ijumamosi ya tarehe 6 ambapo mpaka leo tumeshahudumia wagonjwa zaidi ya 1,200 wa meno na kuokoa zaidi ya milioni 110, kwa sababu hizi huduma zilikuwa zinafanyika kwa registration ya 5,000, lakini huduma zote za chumba cha meno ni bure, ambapo wadau tumeshirikiana na serikali kuleta vitendea kazi kwa gharama zetu. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanatibiwa bure na wananchi wamenufaika sana. Na kwa nini tuliona meno? Tumekuwa tukifanya huduma za outreach hapa Arusha, tukaona changamoto kubwa inayokabili watu wa Arusha na mikoa ya jirani ni meno. Kwa hiyo tukaona wacha na sisi tuingie kwenye hiyo gap kwa kushirikiana na serikali, ofisi ya mkurugenzi wa jiji na DMO kuwawezesha wananchi kupata hii huduma, na tumeona watu walivyojitokeza kwa wingi. Tulivyotangaza tu watu wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kuwahudumia 90%, na Mungu akitusaidia kwa kushirikiana na serikali hivyo hivyo tutarudi tena kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wananchi kwenye upande wa meno, lakini kwenye huduma nyingine za afya.
Kweli ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa na tatizo la meno yalivunjika, lakini baada ya kuvunjika vipande vikabaki kwenye nyama, ikawa ngumu sana kuvitoa, ikawa ni gharama kubwa, lakini basi nikaisaidia, nikaona kwamba hii taasisi ilipokuja ya Norbert and Friends Mission pamoja kuhusiana na serikali, hizi siku 6 nikahudhuria na nikapata nafasi ya kuona madaktari bingwa, wakaweza kunifanyia upasuaji mdogo, wakanitoa vile vipande saba, vipande vitano vilikuwa ndani ya nyama. Kwa hiyo sasa hivi najisikia vizuri kabisa, nasubiri tu meno bandia. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo wanatoa fursa kwa mashirika au taasisi za private ambazo zinashirikiana na serikali kwa ajili ya kutoa huduma. Hasa huduma hii ya meno imekuwa ya manufaa makubwa sana.